Tumekuja kujumuika katika siku yako ya wewe kutambulisha hapa. Hawa watu maana yake wanatuamini, kwa sababu sisi tumekuamini, maana yake ni wao wanatakiwa kukuamini. Sina mashaka na uwezo wako. Ukiachana yote, licha ya kutambulisha D-Voice, lakini pia siku ya leo tutatambulisha albamu yake pia.
Makofi tafadhali, ladies and gentlemen.
Kwa sababu gani album? Kwa sababu tunataka watu wasikie uwezo wake tofauti tofauti. D-Voice ni muziki ambaye chimbuko lake limetoka kwenye Singeli, na sisi kama Wasafi tukasema kwamba tumeshashika muziki mingi, ni wakati sahihi wa kushika muziki wa Singeli. Mwishoni Voice nikamwambia mdogo wangu, ni kipaji kikubwa sana, kwa sababu umetokea kwenye Singeli na kufanya Singeli. Ombi langu mimi uchanganye na muziki mwingine. Kwa D-Voice katika albamu yake ameimba muziki tofauti tofauti. Kuna Singeli tumezipa kipaumbele, tumechanganya muziki mwingine Bongo Flava amechanganya, kuna midiara, kuna mpaka taarabu ndani, kuna mapiano. Hii kuonyesha ni kiasi gani Mwenyezi Mungu kambariki kipaji. Kama vile ukiweza kufanya hivyo itakusaidia sasa muziki wa Singeli watu wa focus nao. Unaweka Singeli 70%, unaweka muziki mwingine 30%. Ladies and gentlemen, kama utabiri hapo ndipo kwa Kiswahili kuna swala, kuna Kinyamwezi. Ndio maana leo tukauliza tumetoa muda wa komando wa mitaji yetu kwa kipindi kama komando wa aje kati ya kitenge cha Kiswahili, kati ya kikoti na kisuti, kati ya ndani chini. Ili gentlemen, let me take you straight katika cover ya album ya kwanza ya D-Voice. Sio?
All right. And here is the album cover ya D-Voice.
Album Albamu yake inaitwa Swahili King.
The official.
Kwa nini Swahili King? Na kutakuwa na conversation kubwa katika timu. Kwa nini Swahili King watu wanatokea kwa watu mwisho? Nikaambia kama watu wanataka sasa Swahili tayari. Lazima tuonyeshe kwamba Swahili is a culture, Swahili is beauty, Swahili is rich, Swahili is sexy, Swahili is easy. Hii ndio cover ya D-Voice ambayo inaitwa Swahili King, maanake ni mtoto wa Kiswahili. Na katika albamu hii
Sasa hivi saa 6 na dakika 3 hapo.
Saa 6 dakika 3 kitaalam kwenye platform zote sasa hivi inapatikana.
Go check it out, go stream kwenye platform zote. Please, makofi tafadhali kwa album mpya, tuipokee kwa shangwe Swahili King ya D-Voice. Sasa hivi saa 6 usiku inapatikana kwenye platform zote.
Naongea na Tambo ananiambia pengine kabla ya kwenda direct katika tracklist, anasema ni vyema tuanze na ngoma moja moja kwa tulikuwa ndani, ijapokuwa muda umetoka, ili shauku isiishi.
Sasa hivi kutoka nyumbani, manake album sharti tuipakue sisi wenyewe, manake hiki ni chakula cha Kiswahili tunakipakua sisi humu ndani. Kwa hiyo tuanze kupakua ngoma moja baada ya nyingine, na D-Voice yupo hapa na wasanii ambao amewashirikisha wako hapa kuenjoy, si ndio?
Yes.
Yeah.
Na kingine nitachoomba,
So ladies and gentlemen, welcome kwenye Swahili King the album ya D-Voice ambayo kwenye platform zote sasa hivi duniani watu wanasikiliza, lakini exclusive kwa mara ya kwanza ndio mnapata bahati ya kusikiliza wimbo mmoja baada ya mwingine na D-Voice akiwa na perform hapa. Tunaenda kwa order au a particular order?
Nafikiri usiende kwa order wimbo.